Ni aje, mambo vipi? Hii hapa ni YouTube channel ya EastAfricaRadio. Mimi hapa naitwa Shneda himself. I'm ready kupa stori zote ambazo zimetufikia siku hii ya leo kupitia YouTube channel yetu ya EastAfricaRadio. Na sasa hivi tunaruka story ambayo inahusu mabingwa kihistoria ndani ya Tanzania, klabu ya Yanga ambayo imepigwa faini ya shilingi milioni 11 na shirikisho la soka la Afrika CAF kufuatia kukiuka maelekezo ya kutoingiza mashabiki uwanjani kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Rivers United kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Faini hiyo pia imehusu kosa jingine ambalo lililalamikiwa na Rivers United kwamba viongozi wa Yanga waliwafanyia vurugu baadhi ya viongozi wa timu ya Rivers United. CAF imeeleza kuwa ilipokea malalamiko hayo kutoka kwa Rivers United na ikaijulisha klabu hiyo kupitia shirikisho la soka la Tanzania TFF, na pande zote mbili hazikujibu chochote. Hivyo kamati ya nidhamu ya CAF imepiga faini hiyo klabu ya Yanga. Ikumbukwe katika mchezo huo wa raundi ya awali ya kombe la shirikisho Afrika mkondo wa kwanza ambao ulipigwa Septemba 12, Yanga ilipoteza goli 1-0 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Pia katika mchezo wa marejeano ambao ulipigwa kule nchini Nigeria, Yanga ilipoteza pia kwa goli 1, hivyo kuondolewa kwenye mashindano hayo kwa kufungwa juma magoli 2-0. Pia shirikisho la soka Tanzania limepewa onyo na shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa makosa mbalimbali ikiwemo kushindwa kuratibu vizuri vipimo vya uviko 19, PCR testing, kuingiza mashabiki wengi tofauti na idadi iliyotolewa kulingana na mechi, pamoja na matukio mbalimbali kwenye vyumba vya kubadilisha nguo dhidi ya timu za kigeni. Hii ni kwenye mechi zinazohusu timu ya taifa pamoja na mashindano ya vilabu barani Afrika.